Naitwa Mrakibu wa Polisi Mohamed Mwadini Kificho, mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa Mjini Magharibi. Umuhimu wa wanaume ambao wanafanyiwa ukatili wa kijinsia kuripoti polisi. Kwanza, umuhimu wa mwanzo tunaweza tukaona kwamba utakaporipoti polisi, kwa sisi wanaume tunapofanyiwa haya matukio ya ukatili, kwanza haya matukio hayataendelea tena kufanyiwa, na yakichukuliwa hatua za kisheria, mwisho wa siku ikitoka hukumu, basi hii hukumu inaweza ikawa funzo kwa wale wengine ambao walikuwa wanafanyia waume zao au wenza wao matendo ya ukatili. Umuhimu mwingine ni haya matukio yanapofanyika, pengine kutakuwa kuna watoto au watu wengine, na wao wanaweza kakopi kwamba akiona kwamba babangu alikuwa anatukanwa na mama yangu, halafu hakuna reaction anayochukua, basi na huyu binti akiolewa naye, basi ule ukatili anaweza akawahamishia kwa mumewe. Kwa hivyo unaweza ukawa endelevu. Na pia naweza nikasema kwamba tunaweza tukawa tunatengeneza wahalifu, kwa sababu mtoto akiona kwamba babake anasimangwa, anatukanwa, anapigwa, basi huyo mtoto rahisi naye kwenda kuwafanyia wengine watoto wenzake nje yale ambao yanafanyika ndani mwao. Kwa hivyo hiyo ni miongoni mwa umuhimu wa kuweza kuwaripoti haya matukio ya ukatili ambao wanafanyiwa wanaume sehemu husika ambao ni kituo cha polisi.